Unaokuja. Na wanasimba wanakumbuka hizi nyakati huwa na ni za kawaida na zinapita. Kuna msimu tulicheza robo fainali ya CAF, msimu uliokuja tulishindwa hata kufuzu kwenda hatua ya makundi, tukatolewa na UD Songo, lakini tukarejea tukajipanga, na baada hapo ikabaki kuwa historia. Kwa hiyo msimu huu tumeshindwa kwenda robo fainali, tutulie wana Simba, tujipange, msimu ujao twende tukapigania nafasi yetu. Kwanza tuhakikishe tunapigania nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani, hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, bado tuna nafasi kubwa kwenye ligi ya ndani, kwa maana mashindano ambayo yamebakia mkononi mwetu hivi sasa.
Kwako binafsi unadhani nini kimekosekana hii leo? Kwa sababu ulikuwa pia umekwisha sema kwamba mwangaza umeona umeanza kuonekana.
Sababu naweza nisijue, lakini niseme tu kwamba haikuwa riziki. Kipindi cha kwanza tulikuwa bora, tukafanya kila kinachowezekana, tukapata matokeo mazuri. Ghafla shilingi ikageuka. Kuna wakati unaweza kushindwa kuelezea kwa nini imekuwa vile, lakini niseme tu ya kwamba msimu huu in general umekuwa ni msimu mgumu na umekuwa ni msimu mbaya kweli kweli kwetu wana Simba.
Hii inaleta taswira gani ukiangalia mwaka jana mlifika fainali shirikisho na mlikuwa mkiishia robo fainali, kwa mkubwa mlikuwa na mnaishia hatua ya makundi mwaka huu? Ni taswira gani inaleta?
Ni kwenda kujipanga. Si taswira nzuri kwa klabu kubwa aina ya Simba, hata kama tusingecheza fainali msimu uliopita, lakini kwa ukubwa ambao tumejiwekea na standard ambayo tunayo, ni timu ambayo tunapaswa kufanya vizuri kila msimu, na bahati nzuri ni kwamba tayari watu wetu wameshazoea hayo maisha. Kinachowatesa mashabiki wa Simba hii leo sio kushindwa kufuzu ama kitu gani, kinachowatesa ni mazoea. Tumeshazoea mechi kama hii, Mwarabu anakaa atake asitake na mnyama anakwenda robo finali. Hayo maisha msimu huu hayapo. Tumeshindwa kumfunga kila ambaye amekuja mbele yetu, hasa tunapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hayo tunakubaliana nayo ya kwamba msimu huu mambo yamekuwa mabaya mabaya mabaya, tunakwenda kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja.
Kwako haikunyong'onyeshi?
Haininyong'onyeshi kwa sababu ninafahamu huu ndio mpira wa miguu. Wakati tunafuzu nilikuwa ndani ya Simba tukafuzu ama tumefuzu miaka 4 mfululizo nikiwa Simba Sports Club. Hii leo tumeshindwa kufuzu, haiwezi kuninyong'onyesha sababu mwisho wa siku mpaji ni Mungu. Ametupa robo fainali 4, safari hii hajatupa robo fainali 4. Hatuwezi kuanza kusononeka na kusikitika kwa sababu wakati sisi tunafuzu kuna watu walikuwa hawafuzu.